Kwa majina naitwa Abdalla Mohamed, afisa mtendaji gerezani. Tumefika hapa DASICO, tumepata semina kutoka kwa watu wa Darasa Kazini, ambapo tumejifunza mambo mengi. Katika mambo tuliyojifunza haswa ni usalama mahala pa kazi. Kwa hiyo mradi huu kama ambavyo umetuwasilishia, tumeona kuna umuhimu na uhitaji kweli kwa mradi huu, kwa sababu wamejikita haswa kulenga hawa watu wanaojihusisha na shughuli za uchomeleaji, kwa sababu kundi hili limekuwa ni kundi ambalo halijapewa sana nafasi na taasisi nyingi zimekuwa hazijaribu kutazama katika upande huu. Lakini tunashukuru sasa kama wameweza kuisaidia serikali kwa namna moja ama nyingine, maana yake wanazidi kufanya uboreshaji na ufanisi katika utoaji huduma ambazo wanazifanya hawa ndugu zetu wanaotoa huduma za uchomeleaji. Kwa hiyo nafikiri ni mradi ambao una faida na unalenga kweli kusaidia na kutatua changamoto ambazo zinaweza zikawakuta wanaotoa huduma hii. Kwa kifupi ni kwamba serikali sisi tuko pamoja na tunashirikiana kwa namna moja ama nyingine katika kuwezesha au kufanikisha maendeleo kama haya yanayokuwa yanatufikisha kwa ajili ya watu wengi.
Shukuru kwa kuchukua nafasi hii kwanza kushukuru kwa siku ya leo. Tumekuwa na taasisi moja ya vijana wa Tanzania wazalendo kwenye taasisi ya Darasa Kazini. Nia na madhumuni ya taasisi hiyo ni kutoa elimu kuhusu sehemu ya kufanya kazi salama kazini. Tumepata elimu, tumeipata vizuri tukiwa kama wajumbe wa bodi, na imekuwa chachu kwa DASICO kuwapelekea wanachama wetu nao wapate semina ili tuweze kufanya malengo waliokusudia kwa kujenga Tanzania, kufanya kazi sehemu salama.
Kwa majina naitwa Isa Bakari Kidumba, ni mwakilishi kutoka Darasa Kazini Organization katika idara ya Operational Management. Kwa siku ya leo ndio ilikuwa kikao chetu cha kwanza ambacho tumekifanya hapa DASICO, na wajumbe wote waliweza kuhudhuria kwa lengo na madhumuni ya kufanya implementation ya mradi wetu ambao tunautarajia kuanza siku ya kesho, Mungu akijalia. Tumeadhimia mengi na tumekubaliana mengi, ila kubwa ambacho Darasa Kazini tumependa kukiwakilisha kwa siku ya kesho ni utoaji wa elimu pamoja na vifaa kinga ambavyo vitawezesha wale wote watakaopata mafunzo kwa ajili ya kujikinga wanapokuwa katika kazi zao na masuala mazima ya afya, wafanye kazi vizuri na warudi nyumbani kwao kuendelea na majukumu mengine wakiwa katika hali ya usalama kabisa. Asanteni.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.